Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi hapa ni saa 7:05. Roho Mtakatifu akizidi kipimo tutafunga labda kwenye saa 10:30 hivi. Na nyinyi mmekubali kweli jamani? Haya, sasa ipi kati ya hizi? Nyekundu. Halo, umesema hii hapa. Kuna ugomvi na timu za watu. Kwanza kabisa niwapongeze kwa mkutano huu makini na mzuri ambao umeuandaa. Mungu awabariki sana. Kwa kweli mahudhurio yenu yanaleta hamasa, na kama ingewezekana tungeanza mapema kwa pamoja ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia ninaguswa na uwepo wa
Mwili wa kiroho. Kwa ile kundi la ambao zinapotea katika mazingira tata, hakuna mtu anayekuja kuiba. Mnakumbuka makundi yalikuwa ni mawili. Kuna kundi lingine ambalo zinapotea chache, lakini kuna lingine mahitaji pia yanakuja. Mara ugonjwa, mara siku inatokea hiki, mara hiki hiki. Iko kwenye Biblia inasema mnapata mshahara, lakini mnaweka katika mifuko iliyofanya nini?
Toboka.
Ah, sio iliyotoboka.
Toboka, toboka.
Iliyotoboka.
Toboka.
Irudiwe, ni kutoboka toboka. Mara unakuta mtoto kavunjika mkono. Ile hela yote inaenda pale. Kilichobakia unashangaa kidogo tu, simu imedondoka, imevunjika kioo. Unanunua kioo, ndio hela imefanya nini? Ndio maana natakiwa pesa uilinde kiroho. Haleluya.
Amen.
Sasa tuje kwenye mtaji kwa haraka haraka. Haijalishi mtaji ni mkubwa kiasi gani, lakini lazima ufunikwe na baraka ya Mungu. Unahitaji kuanza biashara yako ya kuuza nyanya, biashara yako ya spare za bajaji, biashara yako sio ya kitu gani. Mtaji wako wote uko hapo. Mwenye akili timamu atafanya hivi. Chukua mtaji wako, pap, uweke pale mezani. Naongelea hii physical kwanza, nitakuja ile ya kiroho digital. Uweke pale mezani, chap. Ukishaweka hapo, weka mikono juu. Omba, mwambie Mungu ninakushukuru. Kumbuka sauti ya Mungu na Musa, una nini mkononi? Naikumbuka vizuri eh? Una nini? Mwambie hii ndio ya kwangu. Bariki mtaji wangu. Bariki mtaji wangu ukafanikiwe. Usiongee maneno ya hofu hofu ya kuogopa. Mfano wake ni huu. Unisaidie wasiniibie, hiyo ni negative. Unisaidie nisiingie hasara, hiyo ni negative. Wewe unaonyesha woga woga. Mwambie Mungu asante kwa mtaji huu. Kwa huu ninakwenda kufanya biashara yenye mafanikio kwa utukufu wako. Asante kwa kuwa tayari umenilinda. Kwa jina la Yesu, amen. Nenda kafanya biashara. Kidogo ni kikubwa Bwana akiwa ndani yake. Na zile za benki nazo inakuwaje? Ni hivyo hivyo. Rahisi sana, wala usihangaike sana. Kwa wale ambao mnatumia akaunti, nenda ka print salio. Sawa sawa? Niprintie salio. Ile ndio pesa yako kabisa ile. Kiasi kadhaa. Leta ile karatasi, fanya maombi kabla ya kutoa kwenda kufanya biashara. Na sisi wa M-Pesa nayo ikoje? Nenda katafute salio. Si unaweza kutoka salio hapo? Omba. Natamani katika kila jambo tumtangulize Mungu. Hata watu wengine wakuone wewe ni kichaa. Kwa sababu upumbavu ambao watakuita wewe mpumbavu ni duniani, ila una hekima mbele za Mungu aliye hai. Nimewaomba wafanyabiashara ambao Mungu amewawezesha kumiliki ofisi mbalimbali. Pale katika ofisi yako weka angalau kibao kiko pale, namaanisha ka frame kadogo tu kama kapicha hivi. Nenda kaandike andiko zuri, Bwana ndiye mchungaji wangu, hata mstari mmoja tu, decorate vizuri, weka kioo kizuri cha kupendeza, bandika pale. Mtu anayeingia pale ofisini anajua imani yako ni imani gani. Mnazidiwa na Wahindi wanaweka mpaka majani na picha za miungu yao, sanamu za vile vinani vitembo, mnakumbuka eh? Wanaweka. Sisi tunaogopa kitu gani? Weka Biblia mezani kwako pale kwenye ofisi yako. Chukua Biblia ya ofisini peke yake, piga Biblia yako nzuri kabisa, iweke pale mezani. Mtu anayekuja kuongea naye ajue msimamo wako ni nini.
Atakaye nionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za Baba. Ila atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba. Tuondoe woga. Nimejisikia vizuri sana, ndugu yetu mmoja alikuwa anaelezea magari yake ameandika nini yule bwana sasa?
Ni Mungu tu. Ni Mungu tu.
Wenzetu wa Marekani ambao tunawasema kwa ubaya, lakini kuna watu, kuna mahali wametuzidi. Ni mwaka jana nilikuwa kwenye jimbo la Texas ambapo hapo ndio ngome kubwa ya Trump. Yaani kule Republican ndio eneo lao. Nimeshangaa wale jamaa dini imewakaa. Msiangalie sehemu moja tu. Nimekuta mabango, mtu amelipia bango barabarani kubwa sana, barabarani kubwa. Mnamfahamu mtangazaji Maduhu? Tulikuwa naye hapa. Bango kubwa, mtu ameandika pale, Mungu ameumba jinsia mbili tu, mwanamume na mwanamke, na si vinginevyo. Amelipia hilo bango kubwa liko. Nikamwambia Maduhu, ni kitu gani? Anasema hii ni ngome ya Republican. Hawa jamaa dini sio mjadala. Kwa hiyo misimamo yao iko wazi. Na mimi nasema, je, tunao watu ambao wana ATAPE, ambao watadiriki kusema, wanaenda kwenye mji mkubwa, iwe ni Tabora, iwe Dar es Salaam, iwe ni Dodoma, anaangalia bango kubwa pale, anaulizia, hivi hapa kwa mwezi mzima kuweka tangazo ni shilingi ngapi? Wanaweka hapo ni kiasi kadhaa. Anaandika sentensi moja tu, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi. Anaweka andiko hapo, ikae mwezi mzima watu wanaangalia bango tu hapo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Magari hivyo hivyo. Nimekuta mwingine pia naye ana gari lake la mizigo, yule bwana simjui, nadhani nilipiga picha kubwa. Huko nyuma jamaa ameandika, kama hujampokea Yesu mauti inakuhusu. Mungu atusaidie. Sasa hivi na kampango na kawazawaza ka kiinjilisti kwa neema ya Bwana, na kasema hapa ili Roho Mtakatifu anihimize, ambapo tunakuwa na t-shirt maalum. Inaandikwa huku nyuma, je, unahitaji kumpokea Yesu? Kama ndio, niulize mimi. Kwa hiyo unavaa ile t-shirt yako unatembea mtaani. Jamaa wanakugusa, halo samahani, nahitaji kumpokea Yesu. Simple. Na mtu akikwambia anahitaji kumpokea Yesu, usicomplicate mambo. Usipe vitu vigumu sana. Vitu rahisi ni hivi, na wewe usite rahisi tu, viwili tu. Cha kwanza mwambie kupitia Adamu sisi wote tunaingia kwenye mauti. Kitendo cha kuzaliwa na Adamu tunaingia wapi? Mautini. Lakini kwa kumpokea Yesu tunapata uzima wa milele. Kama anajua kuomba huyu mtu, mwambie Yesu akusamehe dhambi zako zote na kuandika kwenye kitabu cha uzima. Simple. Kama hawezi, muongoze. Haleluya. Unamuongozaje? Nakupa mfano sasa hivi. Ongea maneno haya baada yangu. Sawa? Bwana Yesu, naja kwako. Ninakiri kupitia Adamu mimi ni mwenye dhambi, lakini kupitia kwako ninapata uzima milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, nisamehe dhambi zangu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, kwa jina lako Yesu, amen. Simple. Akisema hayo maneno mwambie, kuanzia sasa wewe ni raia wa ufalme. Baada ya hapo muongoze kwenye kanisa ili akafundishwe vizuri. Vingi sana vya maana. Umaskini na utajiri ni kanuni. Yaani ukiona mtu amefanikiwa kuna kanuni amezingatia. Ukiona mtu ameshindwa kuna kanuni alivunja. Kwa maisha ni kana kwamba ni kanuni. Kuna watu wanajua kucheza na hizo kanuni. Na mmoja wapo alitufundisha hapa vizuri sana. Na nashukuru Mungu baadaye atapata muda wa kuongea angalau dakika 5 Awasomee roho ya unabii vizuri. Kuna kanuni ziko pale kwenye vitabu viwili muhimu ambavyo usitoke bila kuvinunua. Kile cha kwanza kinaitwa, najua ni Adventist Home, amekitaji kile kikubwa hiki. Hicho cha kwanza hicho kinaitwaje? Nini? Siri ya Ustawi wa Familia. Ni kitabu cha kwanza usikose kununua. Alafu kuna Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza. Zamani tulikuwa tunakiita Nuru kwa Kanisa. Vitabu viwili ukivisoma hivi kuna kanuni zimetajwa humo ndani ambazo uzizingatie vizuri kabisa. Ukizivunja tu, Ellen White anasema utafilisika milele. Hivi anasema nini kufilisika milele? Utafilisika milele kabisa. Ziko hapo. Kwa hiyo umaskini, utajiri ni kanuni. Lakini nikasema hivi, ukiingia katika kuwa na mali bila kuwa na Mungu ni hatari sana. Mungu ndiye anakuwa wa kwanza, ili kwenye maisha yako yote umtegemee yeye. Niliwaambieni wale ambao wanafuatilia sana kwamba kuna watu wananivutia kwenye Biblia, kuna watu hawanivutii. Sio kwamba hawaingii mbinguni, usije ukachanganya mafaili. Mbinguni wanaenda kabisa. Lakini kuna maisha yao nikiyatazama nasema hapana, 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 hapana. Huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana, hapana. Ukiniambia taja list ya wafalme ambao wanakuvutia sana, Daudi anashika namba ngapi? Namba 1. Sio kwamba alikuwa mkamilifu, hapana. Ila alijua kutubu na kurejea. Haleluya. Hiyo ndio siri nyingine ambayo alikuwa nayo. Lakini kuna mtu Yehoshafat. Yehoshafat pamoja na udhaifu wake wote alijua kumtafuta Mungu kwa moyo. Ukija kwenye manabii, kuna nabii anaitwa Elia. Elia ananivutia kwa 30% tu. 70 hapana. Anayenivutia kwa 80% ni Elisha. Haleluya. Unakumbuka wakati anaomba ombi lake, anasema ninaomba roho ya kwako mara. Unajua maana neno maradufu? Mara mbili. Ina maana hii roho anaitaka, lakini mara mpaka Elia akamwambia umeomba jambo ila tunakupa masharti. Ukiona nikitwaliwa umepata. Na wakati anajitahidi kuona akitwaliwa, alikutana na vipingamizi vingi. Unakumbuka alikutana na wana manabii akamwambia, hivi unajua kwamba bosi wako anafanya nini? Alafu jamaa alikuwa ni mbabe kweli. Elisha ningempeleka Tarime. Kule ndio kwao. Tumtafutie na kijiji kabisa. Unajua anajibuje? Anasema ndio ninajua. Na ukisoma sentensi hiyo kwa lugha ya wenzetu kule, ni sentensi ambayo ina maana inawahusu nini? Utakubali kwamba Elisha kwao ni Tarime kwa sentensi hii. Saa ilipofika yule jamaa anaondoka, hakufumba macho yake, alitazama mpaka mwisho, mpaka anatwaliwa. Lile zoezi sio rahisi. Usingizi unakujia, unatamani kufanya nini ili tu uone. Akachukua lile vazi limetupwa likashuka, akaliweka, akakutana na mto, akapiga. Unakumbuka eh? Mto akafanya nini? Akakutana na vijana wanamtania kwa sababu yeye alikuwa na nini? Hapo ndio utaelewa Mkuria yupo hapo kwenye kazi. Anamwambia paa wewe mwenye nini?
Paa.
Akawatazama, nikaona kama anasema hivi, mnajua mnayeongea naye. Akatoa amri. Mnyama gani yule alikuja?
Dubu.
Dubu. Akawararua. Ila hakurudia tena. Yeye ndiye wa kwanza aliyetengeneza shule ya manabii yenye nguvu. Roho yako naitaka mara mbili. Ndiye ambaye alikataa mali. Nisikilize vizuri hapa. Si kwamba alikuwa maskini, ila alijua ni wakati gani sio wa kupokea mali. Unaweza ukawa na karama ya Mungu kabisa, lakini ukaitumia kwa faida yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo kitu umeielewa hiyo. Na hicho kitu ni hatari kweli kweli, kwa sababu Mungu ataichukua ile karama au Ataizima hadi utakapoelewa na kurudi kwenye mstari. Mwingine mnakumbuka yule rafiki yangu ambaye ni maarufu sana hapa nchini, siku moja akaniambia, Mmbaga, utakufa maskini. Uza hata handkerchief. Tangaza tu kwamba tuna handkerchief hapa zenye upako. Usipige hela nyingi, buku mbili mbili. Bwana, tafadhali sana usiseme majina ya watu. Sio, uza tu hata buku ngapi? Elisha, msimuone Elisha alikuwa ni mtu mdogo, ni mtu mwingine mkubwa. Kama angeliamua kutumia karama yake vibaya au kwa manufaa binafsi. Ni jamaa ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye chumba cha mfalme wa Ashuru akiwa na majemadari wake wanajadili vita, na mfalme asijue, na asikilize mazungumzo, amalize katika ulimwengu wa roho. Tunaanza kuelewana sasa eh? Na arudi amwambie mfalme wa Israeli, nimewasikia wanasema hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo mtu mfalme yani Elisha akimwambia mfalme nipe dhahabu kilo 5, hatoi mfalme. Mungu atusaidie sana. Lakini siku ile ya Naamani kwanza akaleta ubabe, hata hakutoka kumsalimia. Sijui kama unanielewa. Jemadari mkubwa amekuja lakini hatoi kumsalimia, anamtuma Gehazi. Roho mara ngapi jamani? Mara mbili. Na mimi nawaambieni watoto wa Mungu mlioko hapa, ninatamani Mungu awabariki mara mbili. Kiroho ufanikiwe, lakini na kiuchumi pia ufanye nini? Ufanikiwe. Lakini usitafute mafanikio ya uchumi kwanza kabla ya kiroho. Maana uchumi ukaja ukafanikiwa kabla ya kiroho, unadumbukia. Mungu atusaidie sana. Sasa hii story ambayo tumeisoma hapa ni ya mfalme anaitwa Asa. Asa nimemfuatilia kwa kiwango fulani, sijamaliza, naendelea kumsoma bado. Lakini baba yake alikuwa anaitwa Abia. Baba yake alikuwa ni mcha Mungu, lakini hakuweza kumaliza kabisa ibada za kishirikina. Kuna vitu alifanya lakini akaishia hapo katikati. Nimejiuliza kwa nini Asa anaonekana kumpenda Mungu sana, kumbe alijifunzia nyumbani. Haleluya. Natamani sana watoto wetu na udogo wao huu tuwakuze wakijua kuna Mungu mbinguni. Kwa vitu vidogo vidogo tu. Naomba mfano, wiki iliyopita kabla hatujaenda kwenye tukio la Danet event, niko pale nyumbani, kuku wetu akaanza kupata ugonjwa. Sasa kuna kuku mmoja ambaye ana vifaranga vyake kama 4. Nikamkuta siku moja anaingia kwenye banda lao, amegeuka chini, macho hayaoni, hawezi hata kusimama wala kutikisika namna hii. Nikampigia daktari wa wanyama, nimeweka loudspeaker, niko na mtoto wetu mdogo anaitwa Daniel, anasikiliza mazungumzo. Daktari akaniambia tayari uliwachanja? Nikamwambia hapana. Akasema ugonjwa umeshaingia hapo, kwa hiyo kilichopo inabidi utafute antibiotic. Akanielekeza wapatie hawa kuku, lakini watakaopona ndipo uchanje. Kwa sasa hivi sikushauri kuchanja, wape dawa kwanza wapone, wakishapona ndipo uone kama wako vizuri, ndipo uchanje. Lakini huyo ambaye ameanza kuumwa huyo, mchinje. Baada ya pale Dani sasa akaniambia, baba, kwa hiyo daktari amesema tumchinje kuku? Nikamwambia ndio. Hao watoto wake itakuwaje? Swali gumu sana. Na mimi niko tayari kuchinja kabisa, ila hili swali likawa gumu kwangu. Hao watoto wake itakuwaje? Wataishije? Na mama yao anaumwa, lakini bado vinakuja viko pale, havijui anaumwa, bado viko pale. Sasa nikamwambia bwana mdogo, sasa hii inabidi Mungu aingie.